Bora na za uhakika kutoka Olympia Lodge. Olympia Lodge inapatikana mkoa wa Songwe, Tunduma, barabara inayoelekea Sumbawanga, mkabara na soko la mazao la kimataifa. Ukifika Olympia Lodge utapata vyumba safi ambavyo ni self contained. Utapata chakula bora na salama kwa afya yako. Olympia Lodge ina mazingira mazuri na tulivu, lakini pia ina ukumbi mkubwa mzuri wa kimataifa kwa ajili ya vikao, sherehe na mikutano mbalimbali. Olympia Lodge ina mandhari nzuri kwa picha za mnato na shooting kwa matukio mbalimbali. Olympia Lodge ina parking kubwa na ya kisasa yenye usalama wa mali zako. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0679 18 86 24 na 0975 68 60 71. Olympia Lodge, huduma bora ni fahari kwetu. Nyote mnakaribishwa.
Mimi yule mteja wa Malawi simfahamu, anakuja dukani kwangu, na kwa mujibu wa sheria mteja anapoondoka lazima nimkatie risiti, na pale kwenye risiti kuna namba yangu ya simu, kuna jina langu, kuna tini namba yangu. Anapoondoka kwenda kule, akafika mtoni, atakamatwa. Atakapokamatwa, hii mbolea umenunua wapi? Ataelekeza serikali kwamba nimenunua sehemu fulani, duka fulani. Wale watamleta mpaka dukani kwangu. Hofu yangu ni kwamba sasa yule atakapokuja dukani kwangu akimleta wale, manake kunaweza kawa na shida fulani kuhusiana na uhujumu uchumi pale.
Kwa miaka 10 ya nyuma iliyopita kuna kipindi mbolea ilikuwa inakuwa na bei nzuri Malawi kuliko huku, tukawa tunavuka. Mwaka mwingine unakuta imekuwa nafuu, lakini miaka 10 mfululizo sasa hivi imekuwa na bei nzuri Tanzania. Kwa hiyo ndugu zetu wote wa Malawi wanavuka kuja huku kufuata mbolea. Lakini kwa mpango huu ambao serikali imetoa utaratibu wa kwamba kila mfanyabiashara ambaye anataka kuuza kule afuate utaratibu huu wa kulipia, afa apeleke kwa njia zilizo halali, utasaidia.
Mimi nafikiri ni mahitaji, wale kule huku mbolea inauzwa bei ndogo kuliko kule, ndio maana watu wengi wanatoka kule kuja kupata mbolea huku kwetu. Madhara yake ni upungufu wa mbolea kwetu, kwa sababu serikali ina bajeti ya mbolea na ikipangilia mbolea kutosheleza wakulima, ikipungua wakulima wa kwetu watakosa mbolea. Wateja wengi wa hawa wa mpakani huwezi kuwatambua kwa sura, kwa sababu Kiswahili wanaongea kama Watanzania. Atanunua tu mbolea kama Mtanzania wa kawaida tu, na wengi ni ndugu, kwa hiyo huwezi kugundua.
Dr. Stephen Ngailo ni kaimu mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania. Leo upo taratibu wa kutoa vibali hivyo, lakini lazima mfanyabiashara alete maombi kwenye ofisi ya Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania. Mamlaka itashughulikia maombi yake. Baada ya kujiridhisha kwamba hiyo mbolea ipo nchini ya kutosha, ndipo itampa kibali kwa kusafirisha kile kiasi kidogo ambacho yeye ameomba. Ikionekana kwamba mahitaji ya nchi ni makubwa kuliko kiasi kilichopo, ni wazi kwamba kibali hakitatolewa. Tutatoa kibali pindi tu pale tutakapoona kwamba mahitaji ya hapa kwetu tumeshayakidhi, ndipo tunaweza kumwambia mfanyabiashara aende akauze nje ya nchi kwa kumpa kibali, naye pia kwa kuhakikisha kwamba analipa gharama zinazopaswa kulipwa.
Mkude, mkuu wa wilaya ya Ileje. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kuwashukuru waandishi wa habari kwa kazi nzuri mnayoifanya ya kuitangaza nchi hii na wilaya yetu na mkoa wetu kwa ujumla. Mkoa wetu ni mchanga, lakini una rasilimali nyingi za kutosha. Lakini mkoa wetu na wilaya yetu ya Ileje ni wilaya ambayo kwa asilimia 98 ni wakulima na inategemea kilimo. Asilimia 2 iliyobaki ndio kuna wafanyakazi. Niseme tu kwamba nitumie nafasi hii kuambia wananchi wa wilaya ya Ileje, sasa hivi serikali imekuja na maelekezo mazuri baada ya kuibua changamoto ya utoroshwaji wa mbolea kutoka nchini kwetu kwenda nchi jirani, yani wilaya ya Ileje kuvuka kwenda wilaya ya Chitipa ambayo iko kwenye nchi ya Malawi. Hiyo ilikuwa ni changamoto. Na serikali kupitia Wizara ya Kilimo, TFRA wamejiandaa na kuleta mikakati ya elimu kwanza. Tunaamini kwamba watu wakipata elimu basi wanaweza wakaitumia elimu hiyo kwa manufaa ya Watanzania wote na sio ubinafsi wa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo kwa wilaya yetu tumepokea maelekezo hayo na kupitia kamati ya usalama Tutahakikisha kwamba yale ambayo hatuyataki kama kuvusha bidhaa za aina yoyote ile kinyume cha utaratibu tunayakataza kabisa. Kwa hiyo tumefikisha hii elimu kwa wafanyabiashara wote wa wilaya hii ya Ileje, hasa wasambazaji mbolea, kwamba wamepata fursa sasa na maelekezo mazuri kabisa ya kuchukua bidhaa hii ya mbolea kwa kuisafirisha kwa utaratibu usio na urasimu kwenda nchi jirani kama inahitajika kule. Lakini tunatanguliza Mtanzania kwanza. Hii mbolea tunayoipata ambayo imepunguziwa kwa kiasi kikubwa ruzuku, basi itumike kwa Mtanzania kwanza na sio mtu mwingineo. Bahati nzuri TFRA wanawafahamu wafanyabiashara na wanatoa kibali kwa wafanyabiashara wauza mbolea. Kwa yoyote yule ambaye hana kibali cha hawa wadhibiti wa mbolea, basi hatofanikiwa kufanya hivyo. Na pale ambapo atatakiwa mtu kiujanja ujanja, atapenya kiujanja ujanja afanye biashara ambayo hakuruhusiwa na kupata kibali maalum, basi ndio maana tumeshirikisha wajumbe wa kamati ya usalama wote kuhakikisha kila mmoja anakuwa macho na makini usiku na mchana, hasa msimu huu kati ya mwezi Septemba na Desemba, ili kusudi vitu kama mbolea visitoroshwe ndani ya nchi yetu. Na tutajaribu pia kwa upande wa pili kuwaelimisha kama tulivyotumia fursa hii kuwaelimisha wafanya biashara wa ndani hapa, basi hivyo hivyo tutarudi kwa wafanya biashara wa nchi jirani ili kusudi kusiwe na mkanganyiko hii ambayo inahisiwa labda kutokuwa na mkanganyiko. Lakini pia hata watu moja moja tutaweka matangazo vizuri na habari ya kutosha ili kusudi wananchi wapate uelewa mkubwa juu ya utoroshwaji wa bidhaa mbalimbali nje ya nchi.
Pata huduma bora na za uhakika kutoka Olympia Lodge. Olympia Lodge inapatikana mkoa wa Songwe, Tunduma, barabara inayoelekea Sumbawanga, mkabara na soko la mazao la kimataifa. Ukifika Olympia Lodge utapata vyumba safi ambavyo ni self contained. Utapata chakula bora na salama kwa afya yako. Olympia Lodge ina mazingira mazuri na tulivu, lakini pia ina ukumbi mkubwa mzuri wa kimataifa kwa ajili ya vikao, sherehe na mikutano mbalimbali. Olympia Lodge ina mandhari nzuri kwa picha za mnato na shooting kwa matukio mbalimbali. Olympia Lodge ina parking kubwa na ya kisasa yenye usalama wa mali zako. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0679 18 86 24 na 0975 68 60 71. Olympia Lodge, huduma bora ni fahari kwetu. Nyote mnakaribishwa.